Katika kutegemeza jimbo tumezoea huku Dar es Salaam na pia majimbo mengine imekuwa ni desturi hiyo kuanza kufanya wanaita mavuno jimbo, ikiwa sehemu ya kutegemeza jimbo. Kwako wewe unasemaje hili ikiwa ndio unaenda kuanza kwa jimbo jipya?
Kwanza unajua kwamba na mimi nina sura ya Dar es Salaam. Kwa hiyo na sura ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nitaona kabisa Dar es Salaam ilivyo na inavyokwenda, ningependa na sisi tuwe hivyo.
Oh.
Ili tulitegemeze jimbo jipya hilo na tuende kwa mwendo ule ule kama Dar es Salaam inavyokwenda.
Na kingine labda ni jaribu kuongezea hapo, tunazungumzia kuhusiana na namna ya kutegemeza jimbo. Lakini pengine kuna vitu ambavyo ulikuwa ukiviona Dar es Salaam na hivi pengine ningetamani uvizungumze wewe. Sasa unatoka Dar es Salaam na unapoondoka kuhama nyumbani, hata watoto tunapohama kwenda kuoa na kupata nyumba ya kwenda kuishi mwenyewe, kuna vitu huwa nakumbuka nyumbani kwamba nyumbani kulikuwa na hivi na hivi. Vipi ambavyo vizuri utavibeba na kwenda navyo pia Bagamoyo?
Sasa nikisema maana nimejifunza mambo mengi sana. Unajua, ninaweza nikasema kama umelelewa kwa malezi unayoyapata, alafu unapoenda, hata kama wewe unaongelea mambo yako, unapoenda kuanzisha maisha lazima uishi sasa malezi yale. Nadhani nikimwangalia Askofu Mkuu alikuwa na maono hayo toka mwanzo. Tulipofika tu mimi na pacha wangu alituambia kabisa, jamani, cha kwanza kabisa kila mtu awe na jumuiya yake ili aweze kuunda hiyo jumuiya, kama kuna changamoto azione huko huko na aweze kuishi katika jumuiya yake hiyo, ili hata kama wanamchukua leo anasema naenda kuanzisha jimbo, sianze kumangamanga ajue naanzia wapi, naenda wapi, naelekea wapi, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikisema kwamba nianze kutaja ni vile, yani ni vingi mno, kaza kwamba siwezi. Cha maana tu ni kwamba nimepata malezi mazuri, na mafanikio ya malezi ni kujielewa na kujitambua. Hapa ndio umelelewa, unajua Hapo unasema nimelelewa Unajielewa, unajitambua.
Nitambua.
Kwa hiyo napoenda kule ujue bado niko katika jimbo kuu la Dar es Salaam, ki metropolitan tunasema.
Ndio.
Pamoja na hayo vile vile haina maana kwamba nitamsahau baba yangu Askofu Mkuu. Hata sasa hivi pale tulikuwa tunafanyeje tena kama nimesahau kitu, sio kwamba sasa ndio kwa heri sitarudi tena huko, hapana, ni nyumbani.
Sitarudi tena huko.
Na nikija hapa nakuja hapa nasema kwamba nimeenda kwa baba.
Ni kweli.
Kwa kujiamini kabisa naenda kwa baba. Sasa unaenda ugenini, sio ugenini. Na lakini sasa baba anakuja, niandalie chakula cha jioni, nalala kwako pale.
Nakuja.
Nitakula hapo, taondoka asubuhi.